Hii. Unafika sehemu mtu unasema umechoka, wakati kwenye shughuli zako na mambo yako huchoki. Mwana wa Mungu, jitie nguvu, jitie nguvu. Saa inakuja, saa ya uharibifu, wakati usiodhania mwana wa Adamu anarudi kufumba na kufumbua. Maana anasema lile tendo, wakati Yesu atakapokuwa anarudi, anasema ni kitendo cha kufumba na kufumbua, atakuwa ameshuka. Utakuwa wapi ndugu yangu? Utakuwa wapi? Simama kwa miguu yako uhakikishe kwamba unamtafuta Mungu wako kwa bidii, unamcha Mungu kwa bidii. Tuache michanganyo. Maisha ya michanganyo yatatupelekea sisi tusiione mbingu. Maisha ya michanganyo yatatusababisha tumkose Mungu. Kwa nini tuishi maisha ya michanganyo? Mtu yuko kanisani lakini bado ni mzinzi. Mtu yuko kanisani lakini bado anatumia madawa ya kienyeji. Unasema unakwenda mbingu, mbingu ya nani? Alijisema mama mmoja alikuwa na ugomvi na mume wake, walikuwa wameokoka, akawa anakuja anashuhudia, anasema, wapendwa, kama kuna mbingu ya makaratasi mume wangu ataenda, lakini sio mbingu ya Mungu. Ananipiga alafu anakuja anasimama madhabahuni. Yaani huyu atakwenda labda mbingu ya makaratasi. Hakuna mbingu ya makaratasi, ipo mbingu ya Mungu aliyokwenda kuiandaa Bwana Yesu. Simama ujitetee mwenyewe, simama ushikilie kile ulichopewa, uhakikishe unacho mkononi mwako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaona kwamba baada ya Sulemani kutambua, akaona kwamba kila kitu chini ya jua hakina thamani wala hakina thawabu yoyote, akaamua kuweka chini, akaamua sasa kushikamana na Mungu. Na tunaona sasa ilifika sehemu kwamba kwenye hiki kitabu mwandishi wa kitabu hiki anasema inawezekana Sulemani aliachana na wale wanawake wote, akaamua kubaki na mwanamke mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Alijaribu, nimekwambia mtu kumiliki wanawake 300, nafikiri ni kazi rahisi? Ni kazi ngumu kumiliki wanawake 300. 300,000.